Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi wa mikutano wa Darul Muslimin uliopo mkabala na chuo cha biashara CBE kampasi ya Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mashuhuri akiwemo Shekhe wa mkoa wa Dodoma Dr. Sheikh Mustafa Rajab pamoja na mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Alhaji Jabiri Shekimweri.
Sote tunaelewa madhara ya riba. Riba ni haramu. Jambo lililofanywa na wenzetu wa TAMPRO ni jambo la kuigwa na kupigiwa mfano na kuombewa dua, na sisi sote tukubali kuwapa nguvu. Wao ni TAMPRO, TAMPRO ni sisi.
Tupate nafasi ya kujifunza ili tuelewe kwa undani mambo haya, lakini fursa hii sasa ya TAMPRO SACCOS tuweze kuitumia uzuri. Professionals mlioajiriwa mkitegemea mshahara, sheria ya dunia hakuna tajiri ametajirika kwa mshahara. Kwa hivyo ili uendelee, muhimu sana kufanya akiba na kukopa. Lakini akiba unaitunza wapi na mkopo unachukua wapi?
Huu ni ushirika mpya wa akiba na mikopo isiyo na riba chini ya TAMPRO mkoa wa Dodoma na unatarajiwa kuwakomboa Waislamu kiuchumi kama wanavyobainisha baadhi ya wanataaluma.
Kwa kweli tutawafikia wananchi kwenye maeneo tofauti tofauti kwa mujibu wa makusanyiko yao. Tayari wetu mwingine ni kwamba tunaihakikishia jamii na mamlaka mbalimbali za serikali tutaheshimu na kufuata sheria zote zilizotusajili.
Hii ni fursa pekee kwa kweli kwa Waislamu wa hapa Dodoma kama mkoa, lakini kwa uzoefu wa SACCOS ile ya Dar es Salaam kwamba kwa kweli watu wengi wameweza kusomesha watoto wao, lakini katika maisha ya kawaida sio rahisi ukaweka wewe hela nyumbani.
Maimamu wote Tanzania wapewe kipaumbele katika swala zima la kujengewa uwezo wa haya mambo, ili maimamu hawa waweze kuelimisha waumini wao misikitini, wakawa na ufahamu mzuri juu ya masuala ya riba na wakaweza kuepukana nayo.
Baadhi ya wadau na wanachama wa TAMPRO nao walieleza furaha yao kuhusu ushirika mpya wa akiba na mikopo isiyokuwa na riba.
Riba ni haramu, lakini ukiangalia vyanzo vingi ama taasisi nyingi za kifedha zinakuwa zimeambatana na riba, lakini hawajui watatoka vipi watu ili waweze kupata maendeleo. Lakini kupitia TAMPRO SACCOS imeonekana kama ni mkombozi katika mkoa wetu wa Dodoma.
Mara nyingi tunateseka kama wakina mama tukiamua kutaka kupata mikopo, maanake kunakuwa na riba ziko nyingi sana, tunashindwa, na wakati mwingine hii mikopo inahatarisha hata ndoa. Nyumba nyingi zimevunjika kutokana na hii mikopo ambayo ya riba.
Kutoka hapa mkoani Dodoma, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.